Mpaka watoto wanatembea na gunia wakitafuta ting ting. Mpaka watoto wanatoka kwa familia wanaanza kutembea na chuma na gunia wakitafuta chuma. Hey! Hey, hey. Kitu inafanyika hapa Rift Valley, vijana wa saba umesikia wamegine msichana mmoja. Wakalenjin, hey! Wakalenjin tuliwafanyia nini hawa? Uchumi mmetufinya mpaka mwisho. Tujakataa. Tumekubali kukuwa watumwa wenyu. Na sasa kwa nini watoto saba wanafumania msichana mmoja? Kwa nini watoto saba wanafumania msichana mmoja? Ya pili, Wakenya sasa hii mahali tumefika ni Mungu tu akomboe Kenya. Sababu baba Raila Amolo Odinga alisaenda huko akatuacha. Akatuacha kwa Pierre Mong'am. Sasa hii sisi hatuna mtu mwenye atutetea hii Kenya. Sisi wa Kenya sasa hii hakuna mtu anasimama na sisi. Sisi kama wa Kenya hakuna mtu anatusikilia. Sisi kama wa Kenya hatuna mtu anatupigania. Sisi wa Kenya hatuna nguvu sasa hii. Mkono yote imefungwa na upande ya nyuma. Na tukalalishwa kiluwiluwi. Hatuoni juu, hatuoni chini. Sababu baba alienda. Raila Amolo Odinga mahali huko mpaka saa hii. Fikiria. Fikiria. Baba fikiria. Baba andika kwa diary, fikiria na ufikirie. Sisi umetuachia nani? Sasa yao watu wanatucheka vibaya sana. Sasa yao watu wanaongea wakisema, hey, Raila wenyu ameenda, Raila ameenda. Sasa hii mfanye venye mnafanyaga, tutafanya. Tutafanya. Sababu gani? Kenya ni yetu na Kenya ni ya kila mtu na Kenya si ya president, Kenya ni ya Mkenya sababu president mwenyewe ako na MP mwenye anamlinda na ako na chief kwao na ako na walimu wenye walimsomesha. President is a human being like us. Muache kupatia president wetu majukumu mingi na akitoa pesa mnaiba. Construction ya housing levy, wakora wamejaa huko mpaka kazi ya mtu wa mkono. Nikienda kuwatafuta kazi lazima nitoe hongo kidogo. Kama nafaa nilipe 800 inabaki nalipwa 500 na wengine wanakula hiyo ya juu. Are you getting that right? Are you getting it right?
Yes.
Haifai kukua hivyo. Juzi nimeona Oga Obinna anahoji kijana mwenye analala na dada yake. Oga Obinna, shame on you. Oga Obinna, shame on you. Hao vijana ulikuwa unatuita tunawachukua, tunapiga matako yao. Unataka kuoa dada yako kwa nini? Sasa ile unaoa dada yako hii, hao watu wengine hawatamani dada yako. Kwanza dada yake ni mrembo mpaka mimi namtamani, na yeye pia anatamani dada yake. Huyo kijana ni kupigwa na kuchomwa. Biblia inasema, sio mimi. Saa hii shetani ameteka Kenya nyara, ameiweka hivi tu. Kenya ikichomoa kichwa inanyongwa kang'anga. Mahali Kenya imefika saa hii, tafadhali muombe Mungu. Juu hapa unapata mtoto anakuwa boyfriend ya mama yake. Baba yako alikufa ama baba yako alikuacha na mama yako. Mama yako anakulea ukikuwa mkubwa, mama anakuwa mboga yako. Baba alikufa, mama alikufa akakuacha na baba. Mtoto analewa, baba anaona matako imeanza kutokelezea, anakuwa mboga ya baba yake. Wazazi wenye mnafanya hiyo ni ujinga. Ndugu mwenye anakula dada yake, hiyo ni ujinga. Tafadhali badilikeni. Serikali ya Kenya ni serikali ya Ukristo, percentage kubwa ni Wakristo. Sababu gani mvua ikikuja badala ikuwe baraka inaua Wakenya mpaka askari? Hiyo askari iliuawa na mvua ilikuwa ni ishara kwamba waaskari wananyanyasa Wakenya. Wakaambiwa maaskari mtubu. Kama mjatubu jana mkapiga matako ya madaktari, na bado gharika inakuja. Sasa hii mahali tumefika, angalia jirani yako. Hata kama unalala na ndugu yako kwa kitanda, lala na longi na ufunge belt. Juu unaweza geuka mboga ya ndugu yako. Sasa hii watu wameharibika. Unapata mwanaume anaoa mwanaume.
Ni nini inaendelea? Tukifika wakati sasa unataka kuprepare, unajua hii vitu iko preparation, time ya preparation. Mwanaume una prepare nini sasa? Sasa mimi Kimbi Kimbi, ndevu imemea moja moja kama ya mtu wa kwa siako, wanataka kuni prepare. Ukiteremka chini unapata kitu inakaa kama John Mr. Yes. Itaenda namna gani jamani? Mungu leta Yesu. Mnajua Wakenya, Yesu alikuwa amebakisha siku 2 arudi, ameisongeza kuwe siku 5 sababu kumeharibika. Na ukweli, ukitaka kuona Mungu ama kwenda mbinguni, tafadhali epukana na ginene. Hii mambo heri ufanye kila kitu, lakini hiyo kukulana na mwanaume mwenzako ama kukula dada yako ama relative, wachana nayo. Asanteni sana.